Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante Mheshimiwa Paresso, jiandae Mheshimiwa Ntara, jiandae Mheshimiwa Mwakamo, jiandae Mheshimiwa Tadayo.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hoja iliyoko mbele yetu kuhusu hotuba ya Waziri Mkuu aliyowasilisha hapa bungeni. Nianze kwa maneno ya utangulizi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli usiopingika kwamba nchi yetu imejaliwa au imebarikiwa rasilimali nyingi na za kutosha, na tuna utajiri wa kutosha sana. Imekuwa tu ni bahati mbaya rasilimali na utajiri tulionao unatumika vibaya na unatumika kwa wachache na walio wengi hawanufaiki na rasilimali. Ni vema tukatambua na tukakumbushana kwamba hii nchi ni ya Watanzania wote. Hii nchi sio ya watu wachache. Na ukitaka kujua jinsi gani nchi hii inaliwa, ripoti ya CAG imeonyesha ubadhirifu mkubwa, matumizi makubwa na mabovu ya rasilimali fedha za Watanzania na ufisadi, upigaji wa dili na kila kitu imeonyeshwa katika ripoti hii. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tukitaka kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ni lazima kwa wale wote ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine tuone neno uwajibikaji kwa vitendo. Na bahati mbaya sana neno uwajibikaji halijawahi kutokea, ila tumezoea mpaka tuone tumetenguliwa, tumepangiwa kazi nyingine, tumeondolewa, lakini haijawahi kutokea kama ni mtumishi, kama ni kiongozi akawajibika. Kama tunampenda Mama Samia, waliohusika kwa namna moja ama nyingine wawajibike katika nafasi zao, na tunataka rasilimali za Watanzania, fedha za Watanzania ziwafaidishe Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika,
Taarifa.
unaweza ukashangaa na kujiuliza.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tuzingatie kanuni, muda wa kujadili taarifa ya CAG bado hujafika.
Huo ndio ukweli, lakini sababu CAG amecite shortage ambayo mapungufu aliyoona yeye yanakuja bungeni. Sasa bunge ndio litakayeamua baada ya kuhoji pande zote. Kila mtu ana haki ya kusikilizwa, hata kama mnafurahi tu kule kuwachanganya wananchi, hii sio sahihi. Endelea mchango wako.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa bahati mbaya sana pia badala kuisaidia nchi hii tukiwa tunajificha kwenye taratibu na nini, nadhani sio sahihi. Ndio maana kama tungekuwa tunataka kweli kumsaidia rais, hata haya mambo tungeyajadili kwa dharura. Ni kiasi kikubwa cha fedha kimeonyesha ubadhirifu mkubwa. Kwa hiyo anyway, utaratibu upo, lakini mwisho wa siku lazima tutafakari na kufanya maamuzi kwa maslahi mapana ya nchi hii. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nifanye reference hapo kwa sababu kufanya reference haikatazwi. Na ikishakuwa tabled hapo, maana it's a public document na zipo kwenye mitandao, iko kila mahali. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, unaweza ukajiuliza, tunatumia fedha nyingi kuhifadhi vyura Marekani badala kumhudumia mama wa Kitanzania ambaye anaenda kujifungua leo. Yani priority, yani nini inasikitisha. Yani nini kitu kipaumbele chetu cha kwanza kwa Mtanzania? Kwa ni mambo kama haya na mengine mengi. Sasa wakati ukifika tutajadili kwa undani zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, huu ulikuwa ni utangulizi. Sasa nijikite kuchangia kwenye sekta ya ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, ardhi ni mtaji. Ardhi ni rasilimali muhimu sana. Na tuna bahati kama nchi tuna ardhi ya kutosha na nzuri ambayo inafaa kwa matumizi mazuri. Ardhi yetu ni lazima ipangwe, ipimwe na kumilikishwa. Na lazima tutambue kwamba ardhi haiongezeki, lakini mahitaji ya ardhi yanaongezeka na watu ambao wanahitaji ardhi wanaongezeka. Sasa ni lazima serikali iweke mipango mizuri ya kuhakikisha masuala ya upangaji wa ardhi, umilikishaji wa ardhi na matumizi ya ardhi kwa ujumla yanafanyika kwa wakati na yanatiliwa msisitizo wa kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, hali iliyoko sasa, Hairidhishi na haiendani na uhitaji. Na bahati mbaya sana takwimu zinaonyesha toka tumepata uhuru kati ya vijiji 12,319 ni vijiji 2600 tu ndivyo ambavyo vimepimwa kwa matumizi bora ya ardhi toka tumepata uhuru mpaka leo tunapoongea. Sasa ni vizuri sana tukaweka fedha za kutosha kuhakikisha kama tunaweka mkazo wa kupima ardhi yetu ya vijiji, tunavipima kweli kweli. Kama tunapima kwenye maeneo mengine tunapima. Kwa kufanya hivyo manake tutapunguza kwa kiwango kikubwa migogoro ya ardhi. Kwa hiyo tujikite katika kupanga matumizi bora ya ardhi, tusijikite katika kutatua migogoro. Tukipanga tutapunguza migogoro. Leo tunaona kamati ya mawaziri inazunguka nchi nzima. Ile ni gharama. Wanatumia fedha, wanatumia gharama kubwa. Lakini kama tungewekeza katika kupanga, tungepunguza haya mengine ambayo yanajitokeza leo. Lakini kama haitoshi, kati ya mwaka 2013 mpaka mwaka 2022 serikali ilipanga kurasimisha maeneo milioni 2,348,000 ili wapatiwe hati. Lakini mpaka leo mpaka mwaka 2022 ni miaka takriban 8, ni maeneo 171,210 ndio peke yake yamerasimishwa na yakapewa hati. Miaka 8 tumeweza kurasimisha kwa asilimia 8 tu, kwa asilimia 7 tu. Sasa tutegemee ni kwa kiwango gani tutafikia kurasimisha kwa kiwango kikubwa ardhi yetu. Ardhi yetu ndio mtaji wetu, ardhi yetu ndio rasilimali yetu wa Tanzania. Kwa hiyo lazima pawepo na msisitizo wa kuhakikisha ardhi hii ya Watanzania inapimwa kwa kadri ya mahitaji na kulingana na soko lilivyo. Lakini kama haitoshi, mwaka 2012 serikali ilitarajia kutoa hati miliki milioni 1,638,000, lakini kwa mwaka huo tu waliweza kufanikiwa kutoa hati 643,000. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza, kwa kutumia ardhi hii tu serikali ingeweza kupata mapato ya kutosha sana. Kwa hizi hati ambazo zimetolewa 643,000, ukichukua kiwango cha juu kabisa ukasema kila mwenye hati, ukiweka tu kiwango cha juu ukasema kila mwenye hati alipe angalau shilingi 120,000 ya kodi kwa mwaka, manake serikali ingepata mapato ya shilingi bilioni 77.2 kwa hati hizo chache tu. Vipi kama tukiweza kupima ardhi nzima ya Tanzania, tukatoa hati, wenye hati wakalipa kodi kwa wakati, kwa hakika serikali ingeweza kupata mapato ya kutosha na yale mahitaji ya msingi ya Watanzania yangeweza kuwafikia kwa wakati, na lakini kwa kuhakikisha tunadhibiti ufisadi na mianya yote ya upigaji. Maanake tunaweza kutengeneza namna bora ya kupata mapato alafu tukatengeneza na namna nyingine ya kupiga mapato haya bila kuwafikia Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, haya ni muhimu sana. Lakini kama haitoshi, kuna maeneo makubwa ambayo inaitwa kwa majina tofauti tofauti. Mfano sisi kule kaskazini tunaita mashamba makubwa ya uwekezaji, kuna mashamba ya masettlers, maeneo mbalimbali nchi nzima. Hawa wamekuwa wakimiliki ardhi kwa muda mrefu, wana lease ya miaka 99, wengine wamemiliki toka wakati wa ukoloni mpaka leo, lakini wako wengine ambao wanabadilisha matumizi ya ardhi hizi bila kufuata utaratibu. Wako wengine ambao wametelekeza mashamba haya. Wako wengine yani inakuwa ni ruhusa, inakuwa ni marufuku kuingia kwenye haya mashamba. Mfano maeneo ya kaskazini, maeneo ya Meru kule, maeneo ya Karatu, haya mashamba wanaomiliki wameacha mapori, wanyama wanajihifadhi humo, wananchi wanateseka katika nchi yao wakiwa wanaenda. Mfano mmoja kwenye shamba mojawapo katika wilaya ya Karatu, mwekezaji ameacha pori. Hilo pori wananchi wanapita kupeleka watoto kwenda shuleni. Juzi kati hapa mama ameuawa na tembo, ameuawa na mbogo akiwa anampeleka mtoto asubuhi shuleni, lakini eneo limeachwa ni pori linahifadhi. Halmashauri haiwezi kufanya kitu, mwekezaji anasema ni mali yake ndio ameamua hivyo kwa sababu ana hati. Haiwezekani, lazima tufike mahali tuwaonee huruma wa Tanzania. Lazima tufike mahali haya mashamba ambayo kwa namna moja ama nyingine hayajaendelezwa yafutiwe umiliki, wa Tanzania wagaiwe ardhi hii waweze kuendeleza. Kama nilivyosema, watu wanaongezeka, mahitaji yanaongezeka, ardhi ni ile ile haiongezeki. Kwa hiyo tuweke msisitizo katika kupima, kupanga na hatimaye kumilikisha kwa maslahi mapana ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, hoja nyingine ya mwisho, swala la utawala bora. Swala la utawala bora hasa kwenye halmashauri zetu na kwenye wilaya zetu kuna changamoto kubwa.
Waheshimiwa, tungepunguza mazungumzo, tupunguze mazungumzo.
Tunategemea kuona utawala bora ni utawala unaofuata sheria.
Lakini kwenye maeneo yetu utaratibu na kwa jinsi ambavyo sheria na kanuni inataka ni kuwepo na mikutano mikuu ya vijiji, kuwepo na usomaji wa taarifa ya mapato na matumizi. Huo utamaduni ulishakufa na umeshapotea, hakuna. Wenye viti baadhi, wenye viti wa vijiji, watendaji wetu wa kata baadhi, watendaji wetu wa vijiji baadhi, kule wamekuwa miungu watu. Yaani wao ndio wanafanya kila kitu, wao ndio watatengeneza michango, watakusanya wao, watapangia matumizi wao, watawatoza faini wananchi, wataweka lock up kwenye lock up zao wanazojua. Hatuwezi kuwa na nchi ya namna hii.
Kengele ya pili.
Tunataka utawala wa sheria na utawala bora ufuatwe kwa watu hao kufuata utaratibu.
Kengele ya pili, asante.
Asante.